Wewe jinsi ulivyo hapa nyumbani, na asiyekudharau atakudharau.
Kama kweli mimi ndo mke wako na kama kweli unanipenda.
Na mimi nilikupenda, najua wewe una mke.
Ah, unataka zile staili ya kisasa au ndo zile zilipendwa?
Katoto kadogo katakuja kukutongoza kwa sababu upo nyumbani.
Tena? Yaani surprise mara mbili mara mbili tu. Mwisho ile azame yule mtoto sio kwake. Wewe
Mdogo wangu, baba yuko wapi?
Utakuwa. Sema neno mtu. Ha?
No.
Ali,
Naam boss.
Njoo basi. Tukaweka tu hapa hivi kama vile watuoni. Inakuwaje?
Safi
Mbona umetutenga sasa?
Kwani niletee chakula cha 500 huko.
Okay boss. Na nyie?
Ah, sisi chabuko anu tuko watu wawili.
Sisi na nyie?
Ah, sisi chabuko anu tuko watu wawili mwanangu.
Subiri muone. Mazee.
Ah, 500 hivi?
Eh boss.
Ah.
Ah, oi.
Meza mezipeleka wapi meza?
Ah, mwanangu yani meza zipo na kazi Mbona mnataka kula vyote hivyo na mimi sijakula?
Nani mwana? Wali mtamu. Oye Ali. Njoo na kiti basi.
Oya kwa anakuja.
Faster. Mbona usikiaje? Uongo. Mango wali mtamu.
Tutumie tu.
Sema tu maskini hana tuponza.
Wasera hao.
Eh. Na ukienda kuchukua kiti ni mwaka nini?
Zangu.
Eh.
Siku nyingi hatuonani. Ah. Nyumbani wazima kweli?
Eh, wazima kabisa sisi huko, labda wewe huko.
Yaani ndugu zangu. Haya maisha. Kiukweli kabla hujafa haujaumbika.
Kuna jambo hapo.
Eva. Yaani nikikusimulia hata na wewe utatamani kutoa chozi. Nilikuwepo na rafiki yangu.
Ndio.
Nikampeleka nyumbani, nikamtambulisha kwa Maza, mambo yakawa fresh. Kafikia kipindi tukaenda wapi? Kwenye kijiji cha Mlongo.
Ndio.
Tukaenda kuishi huko, bahati nzuri nikapata maisha. Na nikapata kazi.
Ndio.
Ambayo ilikuwa inanisaidia siku mbili tatu. Niko kazi yangu, ghafla wakanipigia simu. Kuangalia namba mpya.
Ndio.
Bakaniambia eti bwana, huku mama yako amefariki.
Ndio.
Na majambazi ndo waliomshambulia mama yako.
Ndio.
Nikabidi niende mjini, nende kijijini kwa mama ambapo anapoishi.
Ndio.
Kufika kule nikamaliza msiba, nikarudi kwenye kijiji cha Mlongo.
Ndio.
Yaani kitu ambacho nilienda kukuta kule ndugu yangu, majamaa zangu.
Ndio. Chenye uliona huko kwenye msiba wa Maza au uliporudi?
Si huko kwenye kijiji cha Mlongo, sasa nimesharudi kutoka msibani.
Sawa, ndo nimeelewa sasa.
Eh. Ilinisababisha sana. Nikaenda kumkuta rafiki yangu yuko na demu wangu mimi. Ushasikia?
Ndio, tunakusikia.
Yuko na demu wangu. Ile namkimbilia demu wangu nikamkumbatie. Demu akanisukuma kweli.
Demu wako mwenyewe.
Ghafla rafiki yangu mimi kaja. Eti akaanza kunikashifu maneno ya ajabu ajabu. Nataka nisimame. Ndo kaanza sasa kunidunda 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 pale hadi nikapoteza fahamu. Nikastukia nimeshakuwa hospitalini.
Pole sana.
Sasa cha ajabu ambacho mimi nilichokiona, yaani nashindwa nifanyeje. Naishi naye ndani, tunaishi naye sehemu moja, nyumba moja, tunalala pamoja, kila mtu chumba chake.
Huo jamaa au
mwanamke?
Mwanamke Adija.
Sasa unaishi naye kivipi?
Na kata ameshaukataa na alikutelekeza.
Mama mwenye yule mama ambaye aliyeniokota wakati mimi nimezimia, kanipeleka hospitali, ndomo alinipeleka hadi kwake.
Ndio.
Kule kwake sasa akamokota huyu demu, akamleta hadi kwake tena.
Alimuokota shakuwa sana naye ni wa barabarani au?
Yaani mwanangu sijui, nilimuulizaga akashindwa kunijibu.
Sasa mnaishi naye
Yaani ninaishi naye Hadija ndo baba, yaani nashindwa nifanyeje hapa.
nyumba moja.
Yaani mwanangu, pole sana. Ila hamna jinsi. Sasa hivi mnaishi kama kaka na dada au mnaendelea?
Yaani mwanangu hayo
Unajua mapenzi hayaishi bwana.
Safi, mkuu. Nimeshajua sehemu ambapo anakuishi nani Hadija. Ndio, kuna jamaa mmoja hapa anaongea kwamba anaishi na Hadija pamoja.
Oe, sikia jamaa tunayezungumza hapa anaongea kwenye simu.
kwenye simu.
Huyo jamaa kabisa.
Yaani ulivyokuwa tusimulia, mimi kuna mtu anamwambia kuhusu Hadija au mnafahamiana naye?
Mimi nipo sehemu tu na napata nafasi kidogo ya nani ya waya.
Hamna, mimi simfahamu.
Unamjua?
Sikiliza mwanangu, sikiliza.
Nifuatilie.
Yaani unavyoongea hapo naye kuna mtu anamwambia pale.
Anazungumza vitu vyenye tunaongea.
Afu anasisitiza kabisa. Anamwambia kwenye simu. Sasa sielewi.
Sio mtu mzuri.
Au mnafahamiana?
Hamna, mimi simjui.
Ah, mtakuwa mnafahamiana.
Haki ya Mungu simjui.
Hivi wanaume unajua maana ujambazi?
Ndio mkuu.
Unajua maana ujambazi wanangu?
Ndio.
Ujambazi anakueje sasa mwanangu?
Jambazi ni mba yuko ngangari.
Yupo ngangari.
Sio uzembe.
Mwanangu ukiingia kwenye hii issue ya ujambazi mwanangu inabidi uwe ngangari kiaje. Ukikutana na mtu kwenye issue zako mwanangu wewe uwa tu. Unajua mwanangu, hapa tunatafuta ni mshiko tu mwanangu.
Ndio.
Unapata kidogo na ingiza tumboni mwanangu. Unaelewa?
Ya.
Unasikia?
Ndio.
Unanielewa hivyo?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Inabidi unajiamini.
Hamna shida.
Kama ni kulegesha legesha huko huko mwanangu.
Ya, yani hapa tuna parua za igo tu tunaparua.
Unaelewa? Parua mwanangu toa jicho.
Ya.
Kwa mimi nina hamu ya kula roho ya binadamu mwanangu.
Ya, hamna shida.
Wewe mwanangu, inabidi tuwe serious kwenye mambo yetu mwanangu. Kwa sababu gani? Hizi shughuli kama hizi kuna wengine wanazishindwa mwanangu. Kwa mimi nimewachagua, nimetoa watu kama nyinyi na waaminie sana. Unasikia wanangu?
Ndio.
Inabidi tukamilishe. Sema ndio hivyo tena, Yuda ndio hivyo na amechelewesha tu wanangu.
Kawia naye Yuda huyu.
Kwa kitu kimoja hapa ni kumsubiria Yuda. Da. Oye, hamna fegi hapa.
Da, hamna kafegi kabisa hapa.
Amjeza fegi kiaje wanangu, na kati hela mnapata wanangu, mimi nawalipa kwa bure eti wanangu.
Fegi zimenianguka bana, unajua kisi tulivyoenda kupora kule zimenianguka.
Hamna fegi kabisa, nimesahau na Oh, unamwita nani bana? Mimi ndo naita bana wewe. Hauna hata heshima wewe.
Samani mkuu. Oya Yuda.
Anampo kwenye kijio. Ndio sehemu yetu hapa.
Wa vipi wewe? Vele.
Oh, nipe harakati basi.
Ndio mkuu. Najua kazi ulionipa nilifuatilia hadi nilijua kwenye anakoishi Hadija.
Adija.
Na nilimuona kabisa, nilimuona.
Umemwona Adija kweli? Mwanangu isije kwa majegeka mwanangu.
Hamna.
Kama Hadija basi fresh mwanangu, mnasikia? Ndio mkuu.
Ya, tunampata na tunamuelewa.
Unasikia? Ndio. Oya, hapa ni harakati moja tu kumfuatilia Hadija na mkamkili. Mkikuta tu mwingine tofauti na Hadija sitaki mtu akumkili. Unasikia bwana?
Ndio.
Kama mnyambuta Hadija sitaki mtu akumkili. Na gisi umepafahamu ndo vizuri. Oi, Igo pamoja na Dumbo nani nini?
Na. Oh.
Pamoja na Dadu na Yuda.
Na.
Inabidi mkankili wanangu. Unasikia bana?
Ndio.
Sitaki mkankili mtu mwingine, naona ile damu inaweza kanilia bure bure mwanangu.
Hamna shida.
Okay, go.
Mama. Tanda kwa mama eh? Tanda kwa mama kubwa ni mama kubwa kubwa.
Mlete anko bwana, mlete anko.
Yesu, subiri kwanza dada ambebe na wewe.
Mlete. Nataka kushika anko wangu bwana.
Eh.
Anko?
Ai, kwa dada anisumbua. Dada, karibu chakula. Asante.
Na unajua kuogeshana eh. Ni hata anko takula eh?
Hatujaomba hata kaka, hatujaomba tushaanza kula.
Jamani dada. Jamani si njoo
Kuomba siku hizi unajua tunakula chakula tunakula na mashetani.
Da, anko. Ah. Yaani anko wangu jamani, hata cheki. Ni hatari. Dada, unajua pika. Chakula kitamu. Anko kula.
Wow.
Kula mtoto wangu, kula mwanangu.
Nakula.
Kula mama eh? Si uko na anko? Anko jeje hivyo.
Wewe inatakiwa mtoto umlee kwenye mazingira mazuri. Unasikia?
Ndio dada.
Nisingekuwa na roho ya huruma, ningekuacha ile siku pale. Lakini nilikuwa na roho ya huruma, ikabidi nikuchukue nikulete hapa. Inatakiwa nawe mtoto kumfanyia haki.
Yaani dada mimi nashukuru sana. Yaani na sijui kama nitakuwa nakushukuru aje. Yaani kila siku kushukuru kwangu kutakuwa naishia hapa. Yaani kila siku iendao kwa Mungu nitakuwa nakushukuru dada yangu. Yaani sehemu ulionitoa. Nashukuru sana dada yangu.
Nasikia na wewe?
Nasikia dada.
Sio unabagua bagua watoto. Watoto wanakuwa wanabaguliwa.
Ah, hamna
Sababu sio fulani eti huyu mtoto vipi ni hivi na hivi anaharibu vitu.
dada.
Mtoto akiharibu kitu kwa kawaida, hata na wewe ufikie hiyo umri ambao uko nayo uliharibu mengi tu. Unatakiwa huyu mtoto umlee vizuri sana.
Haina shida dada. Mimi huyo ni anko wangu na nampenda sana. Za haraka haraka.
Na mimi nimechoka kama nimekuja kazini.
Pokea, pokea.
Si rafiki yangu.
Anakupigia.
Namba nini? Ah. Halo. Halo.
Mimi nisaidie.
Tayari.
Naam.
Nasema hivi.
Naam bosi, nakusikia bosi, nakusikia.
Sasa ni hivyo, unatakiwa uje kazini fasta kabisa, maana ratiba imebadilishwa, ufanye fasta kuja kazini.
Bosi. Lakini sasa yule mwingine mwenzangu.
Ule amepata maradhi kidogo, inatakiwa ufanye fasta, maana hapa hakuna mtu kazini kwako, fanya fasta.
Poa poa bosi, nakuja.
Haya, jiandae uje.
Wewe una nini?
Sasa mbona amebadilika ghafla lakini kaka?
Nimebadilisha casting, yani inabidi tena mimi niende nikalinde ofisi usiku.
Hapo hamna shida ndugu yangu. Kwa hiyo natakiwa uende ujiandae saa hizi, sababu saa zikifikia uende kazini. Unasikia?
Mimi sioni hata kibaya hicho.
Ngoja nikajiandae.
Usikasirike kakaangu.
Tafanyaje dada, maisha yenyewe ndio hivyo, acha jitahidi tu.
Pambana ndugu yangu.
Pambana bana.
Hai. Okay, tamam.
Poa.
Aya, safari njema.
Okay.
Dada. Yaani shida nini naanza kusikia usingizi.
Unajua mtoto alikuwa akitakiwa huyo, inabidi ukamnunulie maziwa pamoja na biskuti. Sababu akiamka hapo itakuwa ni vilio. Unasikia?
Dada, hamna shida. Sawa.
Kachukua kwenye mkoba wangu pale.
Na mimi sitarudi kwenda, naenda moja kwa moja. Dada, nakuja sasa hivi.
Usikawie huko.
Dada.
Dada. Dada, amka, nishaacha vitu kule chumbani dada. Dada. Dada, acha utani wako kwanza dada. Nishaacha vitu chumbani ulivyonituma na mtoto. Mungu wangu. Mtoto wangu. Dada. Dada. Mungu wangu. Dada. Mungu wangu dada. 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 Mtoto wangu, mtoto wangu. Mtoto wangu, mtoto wangu, dada. Dada.
Dada, dada.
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 Mtoto wangu, mtoto wangu.
Dada, oi, oi. Dada amefanya nini?
Kaka, nimetoka dukani dada. Dada anataka nitoe dada.
Dada, dada.
Dada.
Oi, dada umefanya nini? Umefanya nini dada? Dada. Dada, ah, dada, ah. Dada.
Dada yangu.
Dada. Dada. Dada, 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 dada. Anko.
Mama.
Anko. Dada.
Dada. Mwanangu.
Dada.
Mwanangu, dada, wapi mtoto wangu pekee?
Dada. No. No. Anko.
Mtoto wangu.
No, nyeuka. Niambie vizuri umefanyaje dadangu? Niambie umefanyaje dadangu? Umefanya
Dada amenituma, dada alikuwa amenituma, dada yangu.
dada, dada.
Dada yangu alikuwa amenituma. Dada yangu. Dada yangu alikuwa amenituma, dada yangu. Dada yangu alikuwa amenituma mtoto wangu. Mtoto wangu. Mwanangu.
Anko.
Ah! Mwanangu,
Amemwona dadangu afande.
dada mwanangu mimi.
Hebu tulia kwanza.
Dada. Dada.
Afu wewe.
Afande.
Wewe nakuhitaji kituoni. Hebu inuka, inuka.
Dada.
Inuka nakuhitaji kituoni. Na wewe nifuate nyuma.
Dada.
Kituoni. Hitaji kituoni.
Dada.
Kituoni. Kituoni.
Ah, jamaa mbona amekawia hivi? Yaani watu watatu kwa mwanamke mmoja inawashinda kweli. Wanipende harakati basi.
Tayari tumeshaua.
Tayari.
Onyesha kili.
Ndio.
Ndio. Tumemaliza.
Tumemaliza kazi uliyotupatia.
Kwa mmemaliza kila kitu.
Tumemaliza kabisa.
Kibarua mmekamilisha kweli.
Tumemaliza kabisa kila kitu.
Nimekili kweli?
Tumemaliza kabisa.
Tumemaliza.
Bila mjakuta watu hawajaona watu huko.
Hamna.
Hamna.
Hakuna ambaye ameona kipindi mnamkili.
Hamna.
Hamna. Vipi mtanipa ushahidi gani kama mmemuua yeye kweli? Au nipeni uthibitisho basi.
Ni mnene alafu ni mweusi. Alafu ana mtoto mmoja.
Mweusi?
Yeah.
Ndio afande.
Hamna. Ni mweupe.
Ni mweusi, ni mweusi mnene ana makalio kweli.
Ni wewe.
Hamna, ni mweupe mwembamba hivi.
Hamna, mweusi.
Ona wewe uliingia ndani wewe, ubaki nje.
Ni mweusi mnene. Ni mweusi.
Oi, be quiet kwanza mwanangu. Mama nzemi ya Yesho mwanangu anataka kuniua vibe. Eh?
Kamanda.
Oi, mimi nimekutumaje?
Ndio hivyo. Tuliyemuua sisi ni mweupe.
Wewe?
Mnene, mrefu, alafu mweusi.
Walomkili ni wakina nani bwana?
Sisi hawa, sisi wawili hapa.
Sisi wawili.
Huyu hapa alikuwa wapi?
Alikuwa anabaki nje.
Alibaki nje huyo.
Kwa hiyo unakuwa ni kamanda mwanangu.
Hamna, mimi nilikuwa nashika lindo pale pale nje.
Hivi nani alina kusoma nani ramani kule wa kujua kama DJ yuko sehemu gani? Alikuwa nani? Kama sio wewe.
Ni mimi ndio.
Na wewe ndio unamfahamu wa DJ.
Ndio.
Wewe sasa unatuma watu wengine from nowhere tunawatuma.
Niliona hatuwezi kukaa bila ulinzi pale, nikabaki pale nje kwa kulinda kwa sababu watu wengine.
Mwanangu naomba saule hapo. Hilo ni koti naomba lisaule hilo.
Hamna kamanda.
Wewe mwanangu wewe unanilengeshea mwanangu wewe. Saula koti hiyo mwanangu. Tia miwani hapo mwanangu. Wakivua kofia hiyo. Hivyo.
Na.
Huyu.
Watu wawili.
Yeye anajua hivyo. Oi, shikeni mkamuie huko mbele huko mwanangu. Oi.
Naam.
Nimemaliza au?
Tayari.
Nimehakikisha amekufa.
Tayari.
Msilete manyigia kama mlivyoleta kwa Hadija mwanangu.
Hamna, tumeshamaliza bosi.
Okay. Mwanangu, shika miwani. Shika kofia. Oya. Shika koti.
Ndio hivyo ilivyokuwa. Na watu wao wana kambi yao, wameweka kambi kwenye msitu wa Kimanga. Nao watu kuna sehemu nyingine ambayo wanapumzikia chini ya muembe.
Kisu, chukua huyu weka ndani.
Nipo hapana.
Alafu tafuta majambazi.
Simama, simama.
Fanye mchakato wa kushika majambazi.
Inuka. Ndio afande.
Sasa ni wakati wa kujiandaa.
Ndio afande.
Nguvu moja kwa pamoja mpaka tuwashike majambazi.
Ndio afande. Ndio afande.